Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 30 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema watumishi 17 wasimamishwa madai wizi wa milioni 600. Watumishi 17 wasimamishwa madai ya wizi wa milioni 600. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na mageuzi ujenzi, hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe ikimuonesha Innocent Bashungwa na habari inayosema mageuzi ujenzi. Na daktari matatani madai ya kutoa huduma za rufani kwenye zahanati. Daktari matatani madai ya kutoa huduma za rufani kwenye zahanati. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ziara ya Rais Samia Korea kupaisha zaidi Tanzania hadhi ya kimataifa. Ziara ya Rais Samia Korea kupaisha zaidi Tanzania hadhi ya kimataifa. Na wapiga kura wapya milioni 5.8 kuandikishwa. Wapiga kura wapya milioni 5.8 kuandikishwa. Na Nchimbi akemea chokochoko za ubaguzi ukabila. Nchimbi akemea chokochoko za ubaguzi na ukabila. Sugu kidedea Msigwa chali. Huo ni uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sugu kidedea Msigwa chali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Majira. Lilianza na habari inayosema ziara ya Makonda Arumeru yasimamisha watumishi 13. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ziara ya Makonda Arumeru yasimamishwa watumishi 13. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na wapiga kura wapya 224,000 kuandikishwa Kigoma. Wapiga kura wapya 224,024 kuandikishwa Kigoma. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Madhara ya El Nino Hidaya yapata tiba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira. Madhara ya El Nino na kimbunga Hidaya yapata tiba. Wajumbe 109 wahitimisha tambo za Msigwa na Sugu. Wajumbe 109 wahitimisha tambo za Msigwa na Sugu. Mbakaji watoto jela miaka 90. Mbakaji watoto jela miaka 90. Rais Samia kuanza ziara ya kikazi Korea. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Samia ni gumzo kwa Watanzania. Samia ni gumzo kwa Watanzania. Lakini aliyempa JPM jogoo atua bungeni na jogoo la waziri. Aliyempa JPM jogoo atua bungeni na jogoo la waziri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini silaha makamishna ardhi fanyeni kazi kwa uadilifu. Huyo ni Jerry Silaa asema makamishna wa ardhi fanyeni kazi kwa uadilifu. Na Makonda awasha moto 13 wasimamishwa kazi. Makonda awasha moto 13 wasimamishwa kazi, watuhumiwa kwa ubadhirifu wa milioni 600. Watuhumiwa kwa ubadhirifu wa milioni 600. Huyu ni mkuu wa mkoa Paulo Makonda sawasha moto 13 awasimamisha kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini waliopaisha Tanzania kitehama wapokewa kishujaa. Waliopaisha wa Tanzania kitehama wapokewa kishujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Mwinyi akaribisha Wafaransa kuwekeza Zanzibar. Mwinyi akaribisha Wafaransa kuwekeza Zanzibar. Bashungwa ataja miradi ya kuondoa msongamano wa magari katika majiji. Bashungwa ataja miradi ya kuondoa msongamano wa magari katika majiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za mbele ni bajeti ya Wizara ya Ujenzi 2024 2025. Vipaumbele 8 vyaainishwa. Miundombinu barabara, madaraja yaliyoharibiwa na mafuriko kutengenezwa. Hivyo ni vipaumbele 8 vyaainishwa. Hiyo ni bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Na mwenyekiti CCM Taifa amwaga milioni 18 ya jengo Manyoni. Mwenyekiti CCM Zanzibar CCM Taifa amwaga milioni 18 ya jengo Manyoni. Kumradhi, huyo ni mwenyekiti wa CCM Taifa amwaga milioni 18 ya jengo Manyoni. Lakini sururu kupima ubora wa barabara sasa basi. Sururu kupima ubora wa barabara sasa basi. Ni baada ya kugunduliwa kwa mashine mpya ya kupima viwango vya barabara. Lakini kuwepo na mpango kukabili majanga. Huyo ni Dr. Janabi asema kuwepo na mpango wa kukabili majanga. Tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Kwenye gazeti la Taifa Tanzania, bajeti ya ujenzi ya jikita katika mambo 9. Bajeti ya ujenzi ya jikita katika mambo 9. Ni zamu ya Korea Kusini ziara Rais Samia. Ni zamu ya Korea Kusini ziara Rais Samia. Makonda wala rushwa Arusha siku zao zimekaribia. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Makonda asema wala rushwa Arusha siku zao zimekaribia. Serikali yaagiza TCRA kufuatilia bei ya vocha. Serikali yaagiza TCRA kufuatilia bei ya vocha. Lakini kuna baadhi wanasema Sugu ambwaga Msigwa mwenyekiti Chadema kanda ya Nyasa. Sugu ambwaga Msigwa mwenyekiti Chadema kanda ya Nyasa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, bei za vocha za simu za kukwangua za panda kinyemela. Bei za vocha za simu za kukwangua za panda kinyemela. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini habari kubwa ni Bashungwa aomba bajeti ya trilioni 1.7. Hiyo ni wizara Bashungwa aomba bajeti ya trilioni 1.7 bungeni. Aja na vipaumbele 9 wizara ya ujenzi. Sasa kufanyika matengenezo ya miundombinu, barabara na madaraja iliyoharibiwa na mvua ya El Nino na kimbunga Hidaya. Lakini ujenzi wa daraja la Jangwani jijini Dar es Salaam lenye urefu wa mita 390 sasa kuanza mwaka wa fedha 2024 2025. Lakini flyover nyingine ya Nukia makutano Mwenge Moroko kupunguza msongamano wa magari. Ujenzi wa daraja la pili la Kigamboni Magogoni Kivukoni kwa kushirikiana na sekta binafsi PPPP nao waiva. Hiyo ni mipango ya Wizara ya Ujenzi. Huyo ni Bashungwa aomba trilioni 1.7. Lakini Rais Dr. Samia awapaisha Mwigulu Migiro kuwa wajumbe wa tume ya mipango. Dr. Samia awaapisha kumradhi ni kuwapisha Mwigulu na Migiro kuwa wajumbe wa tume ya mipango. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini mwalimu agundua ubunifu kifaa cha kuongeza usikivu. Mwalimu agundua ubunifu kifaa cha kuongeza usikivu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Dr. Moreli awafunda wa makatibu wa afya. Dr. Moreli awafunda makatibu wa afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mkulima Singida aibuka na milioni 10 za NMB pesa weka ushinde. Mkulima Singida aibuka na milioni 10 za NMB pesa weka ushinde. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za mbele ni mifumo imara imesaidia kuongeza ukusanyaji wa kodi. Mifumo imara imesaidia kuongeza ukusanyaji wa kodi. Ziara ya Rais Samia Korea kuleta dola bilioni 2.5 nchini. Ziara ya Rais Samia Korea kuleta dola bilioni 2.5 nchini. Ujenzi wa daraja la Jangwani waiva. Ujenzi wa daraja la Jangwani waiva utakuwa na urefu wa mita 390. Ujenzi wake unatarajia kuanza mwaka wa fedha 2024-2025. Waziri Bashungwa aja na vipaumbele 9, aomba bajeti ya shilingi trilioni 1.7. Lakini Rais Samia aibariki tume ya mipango, aitaka kutathmini ubora wa miradi. Rais Samia aibariki tume ya mipango, aitaka kutathmini ubora wa miradi. Lakini RPC Kinondoni ahidi mahakama kukamata basi la Kilimanjaro. RPC Kinondoni ahidi mahakama kukamata basi Kilimanjaro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo. Kwenye gazeti la Mwanahabari tunaangazia sasa kwenye michezo. Hilo ni gazeti la Majira. Taifa Stars ya kwea pipa kuifuata Indonesia, lakini kujitupa uwanjani Juni 2 na mechi ya kirafiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira.
Tuzo za TFF kutolewa kwenye ngao ya jamii. Tuzo za TFF kutolewa kwenye ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo, tatizo Simba, Shemalon afunguka. Huyu ni Shemalon Fondo afunguka mazito Simba. Azam FC yaahidi kufika makundi CAF CL. Azam FC yaahidi kufika makundi CAF CL. Taifa Stars kujipima na Indonesia Jumapili. Lakini kimataifa, Bellingham awa mchezaji bora La Liga. Bellingham awa mchezaji bora La Liga. Lakini Man United njia panda ligi ya Europa. Man United njia panda ligi ya Europa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Na gazeti la Uelekeo, Bumbuli Faisali alifanikiwa zaidi Yanga. Huyu ni Bumbuli asema Faisali alifanikiwa zaidi Yanga. Kombe la shirikisho lina hadhi kubwa. Huyu ni Ahmed Ali akitoa kauli yake ya kishujaa ni kusema kombe la shirikisho lina hadhi kubwa. Simba ya waasa mashabiki wake wasiapuuze. Simba ya waasa mashabiki wake wasiapuuze. Taifa Stars kujipima kwa Indonesia. Hilo ni gazeti la Uelekeo kurasa za michezo. Na gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo, nyota Simba watoa ya moyoni akiwemo Shemalon Fondo. Yanga yavunja rekodi zake msimu uliopita. Yanga yavunja rekodi zake msimu uliopita. Mtani wao ashindwa hata kuzifikia rekodi zake akimaliza ligi nafasi ya tatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania kuna michezo, tuzo ligi kuu kufanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Lakini Taifa Stars kucheza mechi ya kirafiki na Indonesia. Shemalon uongozi pia chanzo cha matokeo mabovu. Huyo ni Shemalon Fondo alitoa ya moyoni na kusema chanzo cha matokeo mabovu ni uongozi Simba. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 14. Lakini Azam FC wakiri haikuwa kazi rahisi. Azam FC wasema wakiri haikuwa kazi rahisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na kwenye gazeti la Wamachinga, ngao ya jamii, tuzo za ligi kuu wakati mmoja. Ngao ya jamii, tuzo za ligi kuu wakati mmoja. Yanga kupeleka kombe kileleni. Yanga kupeleka kombe kileleni. Kifaru Mtibwa itarudi ligi kuu. Huyo ni Kifaru wasema Mtibwa itarudi ligi kuu. Coastal yajitosa kwa Ntibanzonkiza. Coastal yajitosa kwa Saido Ntibanzonkiza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, Taifa Stars kujipima na ubavu, Taifa Stars kujipima ubavu na Indonesia kwao. Lakini kimataifa, Barcelona kumrejesha Felix kwa mara ya pili. Lakini Greenwood wa Man United anataka kurejea Hispania. Greenwood wa Man United anataka kurejea Hispania. Hizo ndo habari kubwa kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele na kurasa za michezo na burudani. Na hiyo ndio tunafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.